Mama.
Kalenda za uovu. Amesema mtumishi wa Mungu hapa kuna kalenda za mema. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani tumekufundisha kukataa na kuchana na kuvunja kalenda za uovu. Sasa tunakuambia habari ya kalenda njema, ili ukiona ufurahi, ili ukiona utabasamu, useme hii siku inafika lini hii?
Yes. Ndio. Yes.
Hii siku itafika lini hii?
Ndio.
Hii na mimi siku hiyo nifurahi, nicheke. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sasa kalenda ya mambo mema ni lazima uwe na mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Ndio maana juzi tukawapaka mafuta wachungaji, naomba tupite katikati huku, tuwawekee watu mikono, tuwapake watu mafuta kwenye mikono yao, biashara zao, wanachokigusa kifanikiwe.
Hakuna wengine Mungu kama wewe. Wa kuabudiwa. Yes. Ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu. Mungu mwenye nguvu. Oh. Hakuna mwingine Bwana. Endelea kugusa moyo wako, mwambie usilie tena moyo wangu.
Ndio.
Tukivunja kalenda mbaya, kalenda ovu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sadaka ya mtu huondoa kalenda mbaya kwenye maisha ya mtu.
Amina mama.
Sadaka yoyote unayotoa inaondoa kalenda mbovu kwenye maisha yako.
Ndio.
Lakini kanisa la siku za mwisho wanasema watumishi wanapenda sadaka, wanapenda kula, wanapenda hivi na hivi. Nataka nikwambie, sadaka unayotoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo wa hiari, kuna vitu vinaondoshwa.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kuna vitu vinaondolewa.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Korinto wa pili sura yake ya 9 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu na kwa moyo, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Unavyotoa haba utapata haba.
Ndio.
Kiwango chako cha mafanikio yako kinategemea uwekezaji wako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumeambiwa tuwekeze hazina zetu mbinguni.
Ndio.
Kule hakuna nondo, hakuna mchwa, hakuna kutu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa ukipanda kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, kuna kalenda za uovu zinafutika zenyewe tu.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Mungu anaangalia dhamiri yako ya ndani.
Ndio.
Mungu anaangalia unapomtumikia kwa pesa zako.
Kweli mama.
Mungu anabarikiwa.
Yes.
Kuna mambo yanaisha chini kwa chini. Kwa nini?
Ndio.
Umemheshimu Mungu kwa mali zako.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wafalme wa pili sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 8. Biblia inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunami, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila aliyopita njia ile huingia katika chakula, huingia na kula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele, akamwambia, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akajibu akasema, nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kumwitwa akasimama mlangoni akasema, panapo wakati kama huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huyu mama alikuwa ana kalenda ya utasa.
Ndiyo.
Alipita mahali mahali, yawezekana alienda hospitali, yawezekana alienda kuombewa, hatujui, Biblia haikusema.
Yes. Ndiyo.
Lakini ilifika wakati akazoea ile hali, akaona ni kawaida, akakubaliana na kalenda ya kuwa mgumba.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini moyo wake ulikuwa moyo mzuri,
Yes.
moyo wa kupenda watumishi wa Bwana, moyo wa kutoa sadaka, moyo wa kutegemeza wageni.
Ndiyo. Amina. Yes.
Akamwona Elisha mara kwa mara anapita, ndani yake akasema, mtu huyu bila shaka ni mtu wa Mungu, bila shaka ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mume wangu, tutengeneze kitanda, tutengeneze na meza, tuweke na taa, atujiapo alale hapo.
Ndiyo.
Mume wake naye alikuwa kiroho, akakubaliana na mawazo ya mke wake.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Akawatunza watumishi wa Mungu, wakala wakanywa, wakaoga, akawafulia. Lakini siku ya kuondoka wakasema, huyu mama amekuwa mwema sana, atendewe nini?
Yes.
Je, tumuombee jambo gani kwa mfalme?
Ndiyo.
Mama akatokea akasema, mimi sina shida, nakaa kwa watu wangu mwenyewe.
Ndiyo.
Maneno mengine, mimi ni bosi na vitu vyote, sina shida yoyote.
Yes. Ndiyo. Yes.
Utaniombea nini kwa mfalme? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani kalenda ile ya uovu imempofusha macho, ameshindwa kuona hitaji, anaona vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, akashindwa kuona vya rohoni.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Gehazi akasema, mtumishi wa Mungu, usihangaike sana. Mimi katika pita pita yangu kuzunguka zunguka, sijaona mtoto hapa, sijaona kijana yeyote hapa, huyu hana mtoto.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ina maana ile shida ameshaizoea, lakini anatoaga sadaka.
Ndiyo. Hey.
Wapendwa, sadaka haiozi mbele za Bwana.
Amina mama.
Sadaka unayotoa ni ukumbusho mbele za Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Gehazi akajua hakuna mtoto hapa, akamuita mwanamke, akatoa tahadhari, mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, usije ukaniambia uongo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Mimi ni mzee, kawaida wanawake nimeshakoma, napataje mtoto?
Ndiyo.
Nabii akasema, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kitu gani kilifanya hivyo? Alitunza watumishi. Watumishi walikula, watumishi walikunywa.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mema umeyafanya mahali fulani, ni kama umesahau.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Nataka nikwambie, Mungu hajayasahau hayo mema, hajayasahau.
Leo. Amina. Yes mama.
Hayo unayopitia unasema kama ni kama umeyazoea, lakini mbingu bado zinakushughulikia.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sadaka unayoitoa inasema mbele za Bwana.
Yes.
Mwanamke majira kama yale akapata mtoto mume kama neno la nabii lilivyosema.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kalenda yake ya uovu ikabadilishwa, ikaja kalenda ya mema.
Yes. Ndiyo.
Badala ya kumwita fulani akaitwa mama fulani. Kwa nini?
Amina.
Sadaka ya mtu Asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Sadaka ya mtu inasema, sadaka ya mtu badilisha kalenda ya mtu kutoka mambo maovu kwenda mambo mema.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Nimesimama mchana wa leo kama mwanamke Mshunami, rabakata mako rabakataba.
Leo leo. Yes, mama.
Nimesimama kama mwanamke Mshunami, basete makarabakata makaya.
Leo. Ndio.
Kuna majina umeitwa wewe, kuna majina umeitwa wewe, lakini watu hawakujui kwamba ulipanda mbegu, kwamba ulitoa sadaka, ulipanda mbegu ya maombi wewe, ulipanda pesa zako mahali wewe.
Ndio mama. Yes, mama. Ndio, ndio. Yes. Leo. Ndio. Ndio mama.
Nataka nikwambie mchana wa leo, majira mwakati kama huu mwakani, ribakasaka makata makaya bakata maka ribokasaka ya makataba.
Leo leo. Amina mama. Yes, Lord. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, wema hauozi.
Amina mama.
Wema hauozi.
Kweli.
Unaongea daima. Mwanamke huyu akapata mtoto kama nabii alivyosema, lakini mtoto huyu kuna wakati aliugua.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mtoto akafa. Anampeleka wapi?
Ndio.
Inabidi arudi kwa nabii aliyetabiri mtoto, amwambie, nilikuambia usiniambie uongo, nilisharidhika na maisha yangu, nishaitwa mama fulani, kwa nini niaibike?
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nabii akamtuma Gehazi. Gehazi akaenda, mambo hayakufanyika.
Yes. Ndio.
Elisha akafunga safari mwenyewe, akaenda akamchukua mtoto, akasema kwa sababu mtoto huyu ni mtoto wa ahadi, hatakufa.
Yes. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Akamlalia mtoto juu, rabaka sokota makaya maketa bakaya, mtoto akafufuka, mtoto akaamka, mtoto akawa mzima, furaha ikarudi nyumbani, amani ikarudi nyumbani.
Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord. Amina. Yes. Amina. Ndio.
Nataka nikwambie kuna mambo yatakufurahisha wiki hii.
Leo.
Wiki hii kuna mambo yatakufurahisha. Kuna mambo yatakufurahisha wiki hii.
Amina.
Kuna mambo yatakufanya ucheke wiki hii.
Yes, Lord. Leo leo.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanamke, amani ikarudi, kicheko kikarudi.
Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Alitenda wema.
Wema.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kuna vitu umeshaomba, umeshaomba, unaona kama Mungu, basi Mungu amesahau, Mungu hajibu tena.
Eh? Ndio.
Nataka nikwambie wiki ya leo, andika tarehe ya leo, hayo mambo yatatokea, hayo mambo yatatokea.
Yes, mama. Amina. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wakati mwingine tusikubali kukaa mahali ukaridhika.
Ndio.
Kuna vitu vya kuzunguka na hivi haviko sawa.
Yes.
Usijifariji, hapana. Kata rufaa kwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Mwambie Roho Mtakatifu, hii hapa hapana, hapa hapako sawa, hapa hapana, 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 hapako sawa.
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Halafu Mungu atakushangaza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unajua watu wa Mungu, mafuta ya Roho Mtakatifu
Yes. Ndio.
au mafuta tunayopaka watu haya ni ishara ya nje ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mafuta yanaondoa msuguano hata kwenye vyuma.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mafuta yakiwa machafu, unabidi uyamwage, weke mafuta mengine mapya. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukiendelea kuendesha gari injini yenye mafuta machafu, injini itanuka.
Kweli.
Hata katika ulimwengu wa roho kuna wakati lazima tupeleke injini za kiroho ambayo ni mioyo yetu mbele za Bwana kwa ajili ya ukarabati, kwa ajili ya matengenezo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili kalenda mbaya zifutwe, halafu zije kalenda nzuri ambayo itanifanya mimi na wewe tucheke, tufurahi, tumfurahie Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini mafuta pia yako ya aina nyingi.
Ndio.
Kuna mafuta ya ngozi. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunapaka ngozi na kuwa nzuri.
Yes.
Bwana asifiwe sana, tunavutia.
Amina.
Kuna mafuta ya taa tunapikia. Siku hizi naona kama yameshapotea potea, maana kuna gesi sana sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini pia kuna mafuta, magari pia hutofautiana mafuta. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kuna mafuta ya diesel, kuna mafuta ya petroli.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini yote ni mafuta.
Ndio.
Lakini katika kufanya kazi inabidi kila moja likae kwenye sehemu yake. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Mtumishi wa Mungu Muta amesema hapa kila mtu akae wapi? Kwenye nafasi yake.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ujitune, niko wapi?
Ndio.
Nimeitwa wapi?
Yes.
Nafiti wapi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili kuondoa msuguano wa vyuma, kuondoa msuguano wa kiroho, lazima grisi iwepo.
Yes. Ndio. Yes.
Lazima grisi iwepo, msuguano uondoke.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mafuta tunapoweka kwenye chakula kinakuwa na ladha nzuri.
Nzuri.
Niambie, uchemshe maharage alafu ule na ugali. Yanapita jamani, watu wa mjini yanapita? Hayapiti.
Kweli.
Lakini kijijini watu tulikula maharage ya kuchemsha na ugali. Wangapi hawajala hapo? Inua mkono juu. Ni hamjala, hongereni. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu tumekula maharage ya kuchemsha tuna chumvi.
Ndio.
Maisha yanaendelea.
Yes.
Tena unajilambalamba.
Ndio.
Lakini mambo yamebadilika sasa hivi.
Yes.
Mafuta kidogo, roiko kidogo, kitunguu saumu kidogo, na kile na kile na kile kidogo.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio.
Kama mimi kanazi kidogo. Bwana asifiwe. Alafu ndio vinanoga.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Hata katika maisha ya kiroho tumeambiwa tuache wivu.
Ndio. Yes.
Mafuta hutofautiana.
Ndio.
Gari ya petroli ukiweka diesel unaiua, unaiharibu.
Ndio. Amina.
Ya petroli ni ya petroli, ya diesel ni ya diesel.
Yes. Ndio.
Hata katika ulimwengu wa roho, asete makaya bakata makaya makata ya.
Yes mama. Ndio.
Kaa kwenye nafasi yako,
Ndio.
tutapunguza misuguano.
Amina mama.
Siku moja nikasema hapa, maaskari wako tofauti.
Kweli.
Kuna maaskari wa barabarani, matrafiki wale.
Ndio.
Ukimkuta tu unajua trafiki yule anakusimamisha.
Yes.
Kuna maaskari wengine vikosi vya majeshi wengine wale wako wa majini, kazi yao ni majini, kudili huko majini tu, ni vikosi vya majini tu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine ni waangani tu, ni kuangalia anga tu, rabakata makorebe kata mayabaka.
Yes. Yes mama.
Sasa ni maajabu na kweli, yule waangani anataka kuwa trafiki.
Hey. Ndio. Yes mama.
Yaani aache ile mitambo kule juu aliyosomea, serikali imemlipia, halafu anataka kuja barabarani asimamishe magari.
Hey. Ndio.
Arabakata makaya makata, hiyo sio sawa.
Amina. Kweli mama.
Nasema sio sawa, nasema sio sawa, nasema sio sawa, nasema sio sawa.
Yes. Sio sawa. Sio sawa mama. Yes mama. Ndio.
Mwingine ni komando.
Yes.
Komando.
Ndio.
Ukimweka huku anaingia.
Ndio.
Ana rangi zote.
Amina.
Ukimweka huku anakaa, ukimweka huku anakaa, ukimweka huku anakaa.
Yes. Ndio. Yes.
Usipambane naye, utaumia mwenyewe, utaumia mwenyewe, utaumia mwenyewe.
Amina. Yes mama.
Pigie, mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Maombi wapendwa, tumeambiwa hapa leo, neno la kinabii limetoka leo, tukaambiwa vipawa ni kwenye maombi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mtumishi wa Mungu amesema maombi.
Ndio.
Ukiona nimezidiwa kete, nenda kwenye maombi.
Yes.
Ukiona viwango vya mtu hapa, nenda kwenye maombi.
Amina.
Mlilie Bwana, mlilie Bwana, usimlilie mtu, mlilie Bwana.
Ndio. Yes mama. Ndio. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes mama.
Hey!
Yeah.
Hey!
Yes mama.
Hey!
Ndio.
Kisima kimetibuliwa.
Yes.
Pigie, pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndio. Yeah. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Yaani hili neno la kinabii ametoa mtumishi wa Mungu hapa.
Yes. Ndio.
Limenifanya betri imecharge tena.
Yes.
Betri imecharge.
Amina.
Betri imecharge tena.
Oh yes.
Betri imecharge tena.
Oh yes. Yes.
Naona makomando wa Bwana hapa. Naona wapiganaji wa Bwana hapa.
Amina. Yes. Ndio, ndio,
Watashindana lakini hawatashinda. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, mshangilie Bwana wa majeshi. Masata makora bakata makaya rebekata makaya maka.
Oh yes.
Hawatashinda.
Nikwambie siri moja.
Ndio.
Ukiona mafuta yamekuzidi, nyenyekea kwenye yale mafuta.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Nyenyekea kwenye yale mafuta.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Ukinyenyekea katika maisha ya kiroho, kuna vitu unapata.
Ndio. Oh yes.
Sehemu ya roho yake ya yule mtu.
Yes.
Arebakatamakaya makatama. Sehemu ya roho yake yule mtu itaingia ndani yako.
Amina.
Tulinyenyekea kwa bishop, tulinyenyekea hapa.
Kweli.
Tulinyenyekea mbele yake. Ametuachia portion Bwana. Ametuachia kitu Bwana. Ametuachia kitu Bwana. Rama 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 karama katamaka yamaka rebaka sakatamaka yabaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Tulinyenyekea kwa mama.
Ndio.
Akikuita unasema ndio mama, niko hapa.
Yes mama. Ndio.
Akipiga simu saa 8 unapokea.
Yes.
Hata kama uko kwenye maombi, hata kama una usingizi, mama unasemaje?
Ndio. Yes.
Anakupa maelezo 1 2 3, na unayafanya asubuhi na mapema sana.
Yes. Ndio.
Unaahirisha ratiba zako zote, unayafanya.
Kweli. Yote.
Tumenyenyekea. Hatukuzaliwa hivi Bwana wewe, haukuzaliwa hivyo Bwana wewe. Ha, ha, ha.
Yes. Kweli. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen mama.
Mlima wa moto, kila mtu anamjua mwenzake.
Yes. Ndio.
Sema anakujua.
Nakujua.
Bwana asifiwe. Tulivyoingia hapa, kila mtu aliingia kwa staili yake.
Kweli.
Lakini akachongwa, akatengenezwa, akatengenezwa, akafaa, akafaa.
Yes. Yes.
Yes. Preach.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mama alikuwa mfinyanzi. Anakuangalia hivi, anakuzumu.
Yes. Ndio.
Anasema hapa kuna kitu hapa.
Yes.
Ili kionekane kuna vitu nivifanye.
Ndio.
Anafanya vitu fulani fulani.
Ehe.
Halafu unatokelezea kama hivi.
Hey. Ndio.
Haikuwa rahisi hivyo.
Kweli.
Haikuwa rahisi hivyo. Watu wamenyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Ndio.
Ramakatamaka yabakatamako ramaka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah.
Mpigie tena makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Jamani, nzuri
Sana.
Kuna mafuta ya nywele.
Yes. Ndio.
Ya nywele sasa.
Ndio mama.
Sio nywele hizi.
Yes.
Nywele zako mwenyewe wewe. Kile kipilipili kile kina nywele zake, mafuta yake.
Ndio.
Alafu haya mchina mchina haya yana mafuta
yake. Ndio.
Hatari. Chukua mafuta ya nywele za Kichina jipake usoni.
Hey. Ndio.
Utashangaa uso unakunjamana, ukicheka ni kama unalia.
Ndio mama.
Hatujui ukicheka, hatujui ukilia.
Yes.
Kwa nini? Umechanganya mafuta wewe.
Ina.
Arabakatamakayamakatabakayabakatama. Bwana asifiwe.
Ina.
Nasikia raha.
Yes mama.
Nasikia raha.
Ndio.
Nasikia raha.
Yes.
Nasikia upako.
Pastor.
Hey!
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mafuta ya taa yanaleta joto.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi mfugaji najua kanuni za ufugaji.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina mama.
Makofi yako dhaifu sana hayo wewe. Piga makofi mazuri.
Amina. Ndio.
Nikwambie mimi ni mfugaji.
Ndio.
Ukichukua vifaranga aidha wanyama au wa mayai, kuna chanjo unatakiwa wape siku 7 mfululizo.
Ndio.
Sikia, kila siku ya 7, siku ya 7, siku ya 14, Siku ya 21, siku ya 28. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mabu hata amenielewa, mpigeni makofi. Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Ukitaka kuingia kwenye banda la kuku yenye vifaranga, kuna dawa inawekwa mlangoni. Kabla hujaingia unakanyaga ile dawa.
Ndio.
Unaua bakteria ambao ungewaingiza kwenye kiwanda kule ndani wakaleta mashambulizi mabaya.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Katika maisha ya kiroho kuna chanjo za kiroho.
Yes. Ndio.
Unapookoka kama hukuzipata ndio unakuwa msumbufu kwenye nyumba ya Bwana.
Yes. Mama.
Ribakata makaya makata bakata bakarabaka.
Ndio.
Lazima uchanjwe kiroho.
Yes, mama.
Lazima umuelewe Bwana. Lazima umuelewe Roho Mtakatifu.
Yes, mama.
Anataka nini? Anasema nini?
Ndio. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Rimakaraba kosa kama remesa kata makaraba katabakaya. Sasa mtu anapookolewa, ndio maana hapa tuna walimu waongofu wapya.
Yes.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda hatua kwa hatua.
Yes. Ndio.
Tumefundishwa hapa Ijumaa, hatua zetu zishikamane na nani waliokuwepo na Bwana.
Na Bwana. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaenda hatua kwa hatua. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unamwona huyu dada anaimba vizuri sana, yaani nikimuona nafurahi. Unamsogelea, unakuwa rafiki yake.
Ndio.
Anapoomba uko naye, anapoimba naye uko tu, unamfuatilia nyendo zake.
Yes. Ndio.
Hatimaye utashangaa sehemu ya roho yake inaingia kwako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Wewe unafikiri kwa nini tunaomba?
Yes.
Kwa nini tunakuwa fire? Tulikaa chini ya moto, moto wa madhabahu ya mlima wa moto.
Yes. Yes, mama.
Mama alitufundisha kuomba, tulikaa naye.
Ndio.
Unajua nikwambie kitu, watu wengine hawajaelewa.
Ndio.
Mama alikuwa mtu wa watu wote.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Yaani wewe ukisema kama yaani mimi niko karibu sana, wenzako yeye alikuwa ni watu wote.
Wote.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina mama.
Kwa hiyo wakati mwingine anakuita mnaomba naye, mnakesha mnaomba,
Ndio.
halafu hasikii kitu, unazipu mdomo wako.
Yes.
Halafu alikuwa anaangalia, je, atasikia kwa mtu? Anaona kimepita hivyo, anajenga imani na wewe, na wewe mafuta yanaongezeka, mafuta yanaongezeka.
Ndio. Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, unafiki hauongezi mafuta rohoni.
Ndio mama.
Unafiki ni kansa ya kiroho.
Yes.
Unafiki unaua kanisa la Bwana.
Yes.
Unafiki unaua huduma.
Yes.
Unafiki unaua huduma.
Ndio mama.
Unafiki umeua karama.
Yes.
Unafiki umeua vipawa.
Ndio.
Roho ya unafiki katika jina la Yesu ishindwe.
Yes.
Haya, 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 ishike moto, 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 ishike moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, roho ya unafiki katika jina la Yesu tunakubomoa, tunakupinga kwa jina la Yesu, tunateketeza moto wa Yesu katika jina la Yesu. Roho ya unafiki ya kanisa, ya wanawake, katika jina la Yesu tunaitia moto.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nampenda sana Muta.
Yes.
Akasema siku moja hapa, kwenye kikao fulani hivi, mimi nina chujio.
Ndio. Yes.
Akasema nina chujio.
Ndio.
Napata vitu vingi sana lakini na neema ya chujio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema, je, ukitenda mema hutapata kibali?
Yes. Ndio.
Unataka kibali? Tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema, tenda mema.
Amina. Amina mama. Yes. Ndio. Mama. Ndio.
Masata makaraba rebesaka makatama maisaya makatabaka.
Yes mama. Ndio.
Ukitaka mimi rafiki yako, Tenda mema tu.
Yes. Amina mama.
Ndio, ndio. Tenda tu mema.
Yes.
Usiletee mabaya ya watu.
Ndio.
Tenda tu mema.
Yes.
Tenda tu mema.
Ndio.
Unajua mimi napenda kuimba. Nitumie kawimbo kwenye clip.
Ehe.
Mama changamka na kawimbo wako.
Ndio.
Wakati nakaimba kale kawimbo kwenye ile clip yangu. Sasa huyu ananipenda kweli. Anajua mimi napenda nyimbo, amenitumia clip aka na mimi naimba na wewe. Na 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 na. Kama bahari ya Shamu, di, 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 di.
Ndio.
Kama bahari wanizunguka, kama bahari ya Shamu wanizunguka, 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 kama bahari.
Yes.
Hey! Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Kwa hiyo mimi ukinitumia vitu kama hivyo, yani ujue mchungaji wako anapenda nini.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Nikiimba pale nasema katika jina la Yesu, mbariki mtu huyu aliyenikumbuka kwa wimbo huu, mtendee mema.
Ndio. Yes.
Bwana mbariki, Bwana muinue.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini sio majungu.
Hey. Yes.
Yanavunja moyo, yanashusha moyo. Havunjiki mtu moyo hapa, havunjiki mtu moyo hapa, havunjiki mtu moyo hapa, havunjiki mtu moyo hapa.
Yes, Lord. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hey!
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukijua huyu anapenda mahubiri fulani, unarusha vile clip cha ya mahubiri.
Yes.
Mtu mhubiri anasema fire, fire.
Ndio.
Na anaangalia, jamani fire, na anafurahia. Ndio anachokipenda.
Ndio.
Lakini unampelekea gazeti la Nipashe, la Mwananchi.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watumishi tunakumbana na vitu vizito.
Ndio.
Vitu vizito, vitu vikubwa, lakini havitishi, haviogopeshi.
Yes. Amina.
Maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
Yes, mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nataka nikuambie mchana wa leo, kila silaha iliyofanyika juu yako, kila silaha iliyofanyika juu yako haitofanikiwa, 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 haitofanikiwa.
Leo leo. Leo. Leo leo. Ndio. Leo. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunatengua kwa jina la Yesu kila uchawi wao, tunatengua kila hila zao, tunaziharibu jina la Yesu.
Kila ulimi, kila ulimi unaokuhukumu mkosa, aramakatamaka changamka wewe.
Ndio. Ndio. Hukumika
Tunahukumu kuwa ni mkosa, tunahukumu kuwa ni mkosa.
kwa mkosa kwa jina la Yesu.
Ndimi za wachawi tunazihukumu kuwa mkosa.
Ndio. Tunazihukumu, tunazihukumu kwa jina la Yesu, tunazihukumu maneno yao, uchawi wao, fitina zao, hila zao, machungu yao, mipango yao, kwa jina la Yesu tunatengua kila hila za shetani juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
Ndimi za wachawi hazitafanikiwa, hazitasimama. Ushirikina hautafanikiwa, hautosimama, hautofanikiwa. Rabakatamaka, kata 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 kata, masarama katama makaraba kataba rebekata makaya ramakata rabaka makarama kotora ribakara makata ramakasakayama rebekaya makora masarama kataba rabakatamako rebekatayama, katika jina la Yesu.
Kila maneno yao tunayafuta, tunatengua kila hila zao, hazitakuwa, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Neno hili halitasimama, kuwa katika jina la Yesu. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi hayana mtaalamu.
Yes.
Hakuna bingwa wa maombi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata mimi nilifundishwa kuomba.
Yes.
Hata wewe ulifundishwa kuomba.
Ndio.
Hakuna bingwa wa maombi.
Kweli mama.
Hakuna mtaalamu wa maombi.
Ndio.
Amesema mtu hapa. Hakuna PhD hapa ndani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi ni kusema na Mungu.
Ndio.
Basi. Yaani basi hicho tu. Kuongea na Mungu.
Ndio.
Baba, niko mbele zako. Nahitaji msaada wako.
Ndio mama.
Nimekwama hapa. Nimekwama hapa.
Yes.
Ninakujia Bwana. Neno lako limesema hivi na hivi na hivi, mkumbushe Mungu ahadi zake.
Yes.
Ndio maombi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mtu asikutishe, aseme yeye ni bingwa wa maombi. Ha!
Yes.
Amesomea wapi hayo maombi?
Ndio.
Maombi ni kusema na Baba. Ramakata makorabakata makaya makataba.
Yes. Yes.
Digrii ya kwanza ambayo unatakiwa uwe nayo wewe ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Umemaliza mchezo.
Yes.
Oh yes. Bwana asifiwe.
Amina baba.
Kishamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemaliza mchezo.
Ndio. Ndio.
Unabatizwa, halafu unajazwa Roho, halafu unaishi maisha yaliyonyooka.
Yes. Ndio.
Omba lolote.
Yes. Amina.
Omba lolote.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Litatendeka, litafanikiwa. Kwa nini? Wewe ni mtoto wa Mungu.
Ndio mama.
Umeokoka, umemkiri Yesu.
Yes.
Kwa kinywa mtu hukiri, kwa moyo mtu huu amini hata kupata wokovu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nikitaka kuingia mbele za Baba, pazia la hekalu lilichanika, pazia lilipasuka.
Ndio. Yes, mama.
Kila mwenye haki ana uwezo wa kumwendea Baba na kuongea mambo yake.
Yes.
Haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, haijalishi sana miaka mingapi kwenye wokovu, si miaka 40, miaka 60, miaka 80, Mungu anamsikia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ameongea mtu hapa akasema unaweza kukaa una miaka mingi kwenye wokovu lakini ukawa si kitu.
Kweli.
Sio kitu, yani kwa mbele za Mungu sio issue yani.
Ndio. Yes.
Uko siku nyingi unafanya nini?
Ndio.
Ulifanya nini na unafanya nini?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hauwezi kukaa kwa Bwana kiasara hasara.
Ndio.
Alafu tutishi.
Ndio.
Wewe vipi?
Yes mama.
Mimi nakwambia nina miaka 80 kwenye wokovu. Niliokokea pale kwenye mkutano wa fulani fulani pale Jangwani miaka hiyo. Ehe, baada ya kuokoka unafanya nini sasa hivi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nimesema Bwana anainua kizazi kipya.
Yes mama.
Bwana anainua mafuta mapya. Mafuta mapya.
Yes.
Mafuta mapya kwenye kiriba kipya.
Yes. Ndio.
Mafuta makuku kwenye kiriba kikuku.
Yes. Ndio.